Waendelee. Si mna amani? Karibu sana.
Haleluya, wapendwa wa Kinyambonde. Niko na furaha kuwa uweponi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Kristo aliyetufia msalabani. Ala, kumbe tuko na furaha ya wokovu na uhuru wa msalaba kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niingie kwa awamu ya pili. Vile nilivyowaambia, bado ninaendeleza swala la ukamilifu ama utakaso. Nisome kitabu cha Hosea sura ya 7. Kifika pale sema amen. Hosea sura ya 7
Kitabu cha Hosea sura ya 7 na mstari wa kwanza unasema, wakati nitakapo kumpokonya Israeli, wakati nitakapo kumponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo, na mwivi huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nje.
mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananena na watu wake wanaokaa uweponi mwake. Hakuwa ananena na mataifa hapo. Ananena na taifa teule. Haleluya. Anazungumzia Efraimu ambayo ni sehemu ya Israeli. Anasema niko na hiari ya kuwaponya. Mimi nimekuja niwaponye. Lakini ninapotaka kuwaponya, uovu wao umewazunguka, umewafunika, na ilhali mimi ni Mungu mtakatifu. Haleluya. Mkono wangu wa uponyaji ni mkono mtakatifu, hauwezi gusa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuelewa ya kwamba Mungu anataka kuponya watu wake siku zote. Anataka kutenda mema kwa watu wake siku zote. Lakini anasema anapokuja kutenda, dhambi zao zimewazunguka. Ama hicho Kiswahili kilisema aje? Kiingereza kinaniambia zimewazunguka.
Hapa anasema, wakati nitakapo kumponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo, na mwivi huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nje.
Haleluya.
Amen.
Anapotaka kuwaponya, dhambi zao ndizo zimetangulia mbele. Na yeye Mungu mtakatifu amekuja. Na anapokutana na dhambi, Mungu hawezi kubaliana na dhambi mpaka itolewe nje. Tafsiri nyingine inasema nini? Ni Kiswahili bado. Msaidie asome hii nisikie vile inasema. Sapa.
Haleluya. Tasoma kitabu kile cha Hosea sura ya 7 mstari wa kwanza. Anasema, kila mara nilipotaka kumponya Israeli, dhambi za Efraimu zinafichuliwa na maovu ya Samaria yanafunuliwa. Wanafanya udanganyifu, wevi huvunja nyumba, maharamia hunyang'anya barabarani. Lakini hawafahamu kwamba ninakumbuka matendo yao yote mabaya. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mara Bwana anataka kutenda mema, dhambi zako zikifunuliwa, Yeye mtakatifu anasema lazima hii itoke. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka bustanini mwa Edeni, wakati dhambi iliingia, Mungu alifunga mahala pa utukufu wake, akaweka malaika na upanga uzungukao, kwa sababu yeye hawezi kubaliana na dhambi. Na kumbuka Israeli si ya kwamba hawakuwa wanamjua Mungu. Walimjua Mungu, wakafundishwa kumcha Mungu, lakini wanapotembea wakasahau, wakaanza kurudi yaliyo kinyume na mahusia ya Mungu ambayo wamefundishwa. Na Mungu akawa anakusudia awatetee, awategemeze. Lakini kila mara anakuja anasema, kila ninapotaka kuiponya, nikikuja dhambi zao zinafunuliwa. Anasema ni watoto wangu ambao husanyika kuniabudu. Samu hii nikienda nitapata wamejisafisha, nitapata wameondoa huo uovu ili niwaponye. Lakini kila mara anapokuja, whenever he wanted to heal them, anapokuja dhambi zao zinafunuliwa. Jamani, hawa ni wangu ama ni wanani? Bwana Yesu asifiwe. Nilidhani ninaendea watu wangu, ninakutana na maadui zangu. Kwa sababu dhambi inakufanya unakuwa adui wa Mungu. Kwa sababu dhambi inakufanya unakuwa chukizo mbele za Mungu. Kila mara alitaka kuwaponya watu wake, alipokuja anasema leo hii wametengeneza na mimi, anakutana na dhambi. Sio kwa mataifa, kwa taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niwaambie wapendwa, tunamjua Mungu ambaye anatuponya sisi. Tunajua Mungu anayetetea vita vyetu, anayepigana vita vyetu. Lakini yeye hawezi kukubaliana na dhambi. Kwa sababu gani? Hataitisha kile ambacho hajapeana. Bwana Yesu asifiwe. Anapotuma neno lake la utakaso, anapodai utakatifu kwako, hadai kile ambacho hajapeana. Bwana Yesu asifiwe. Akuulizii utende ambacho hajakueleza jinsi ambavyo unapaswa kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatakataa kutenda vile unavyoomba. Anapokuja ili atende, dhambi yako inafunuliwa. Hebu ichunguze kila uchao, ujiulize ni gani hii lakini. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa kwa mlima wa Mungu tena na tena, unaombea suala moja tena na tena, wengine wanapokea yao, lakini kumbe Mungu wako anaposhuka, wewe dhambi yako ndio inafunuliwa. Hebu angalia, mbona ninaombea hili sipati jibu? Mbona ninatafuta Mungu kwa suala hili hata sielewi mapenzi yake ni yapi, kana kwamba Mungu hajibwi. Mungu ambaye amekupa kinywa kunena, yeye unena. Haleluya. Kila kukicha nilipokucha niwaponye, dhambi yao ndio ilifunuliwa. Kwa hivyo leo hautakubali upitwe. Utajiuliza, iwapo mponyaji mkuu anatembelea watu wake kila mara, mbona mimi ananipita? Sio kukupita. Anapofika hivi dhambi yako ndio inafunuliwa. Tafsiri zingine zinasema dhambi zao zimewasunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tafsiri niliyo nayo, ebu Pastor Doreen, ebu soma hapo tuone. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Nadhani hiyo inasema dhambi zao zimewafunguka, zinafunuliwa. Kwa hiyo ikifunuliwa imekufunika. Mungu hawezi tenda, hawezi kubaliana na dhambi, hawezi. Saba mstari wa kwanza. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaweza kuwa wewe umeokoka miaka mingi, unaombea familia yako iokolewe, na Mungu anahitaji mtu ambaye anaweza simama katika pengo kama chombo chake, lakini anapokuja kutenda anapata dhambi imekufunika, anashindwa. Wapi yule anayesimama katika pengo kama chombo changu ili niokoe hawa wengine, na ninapowaokoa wapate mwelekeo. Haleluya.
Amen.
Haya nikwambie hivi, iwapo hujaokoka kamili, Hata watu wako waombee, wanaweza kataa hata kanisa lako.
Biblia inasema kila mara nilipotaka kumponya Israeli, dhambi za Efraimu zinafichuliwa na maovu ya Samaria yanafunuliwa. Wanafanya udanganyifu, wevi huvunja nyumba, maharamia hunyang'anya barabarani. Lakini hawafahamu kwamba ninakumbuka matendo yao yote mabaya. Dhambi zao zimewameza, ziko mbele zangu siku zote.
Haleluya!
Haleluya.
Dhambi zao zimewameza, ziko mbele zangu siku zote. Mimi nakuja niwaponye, lakini dhambi zao zimewameza. Haleluya! Unaweza kubali umezwe na dhambi na uko kanisani na unatarajia kwenda Yerusalemu mpya? Haiwezekani, haiwezekani wapendwa, haiwezekani. Bwana hakukuita uhangaike katika ghadhabu yake. Hakukuita akose kutenda mema yale ambayo amekusudia. Lakini dhambi zao zimewameza ama zimewafunika. Alafu anasema hawatambui hayo. Salimia mwenzako mwambie, je, umetambua hayo?
Haleluya.
Huwa tunaimba tunasema anajibu maombi. Kwani amebadilika leo hapa Kinyambundu? Aliyejibu maombi ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, aliyejibu maombi akakuokoa, alifika wapi akabadilika? Aliyemjibu Yona kwenye tumbo la samaki mpaka akasema kweli nimegundua ni mimi ninaweza neema yangu iko, kumbe inatiririka. Wakati ule nimekuwa kichwa ngumu ndio ninaikosa. Hajabadilika. Dhambi zao zinawafunika. Na ni ombi langu mchana wa leo ya kwamba asiwepo yeyote ambaye sauti hii inafikia ambaye ako na dhambi inayoitwa yake ambayo imemfunika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu anaweza kuwa anajiita mteule wa Mungu na kuna dhambi inayoitwa yake, na imemmeza. Mungu wake anakuja anasema, leo mwanangu nataka nimuinue, leo mwanangu nataka nilete uvivio kiwango kingine, leo mwanangu nataka niweke huru nyumba yake, yeye asimame kama chombo changu cha utukufu. Na anapokuja dhambi yake imemfunika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekuumba bado ako hai. Shujaa wa msalaba aliyekufa bado ako hai, anatenda kazi yake, ila hawezi kupaliana na dhambi. Kumbuka dhambi ndio ilimpeleka msalabani. Wapendwa, tusisahau. Kanisa la sasa tumeanza kusahau. Mungu anatutafuta hatupati, anakuja hawezi penya. Dhambi zetu zinatumeza. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inaweza meza mtu ambaye amekwisha jua Mungu, kisha baadaye, kwa sababu dhambi inapembeleza na dhambi inanasa kwa yule ambaye hajamakinika. Haleluya. Mungu ananena na Israeli, ananena na Efraimu, ananena na wateule wake. Anasema, ala, nilidhani niko na watu wangu wateule ambao wanafaa kunifanana kwa mambo ya utauwa ama uungu, kwa sababu sisi ni wa Mungu iwapo tuko na asili kama yake, ila alivyotuumba kwayo sio ile ya dhambi tuliyochukua. Anapokuja akitafuta watu wake ambao wako na asili yake, sura na mfano wake kamilifu, ile ya kwanza, anapokuja kuwatafuta ili awaponye, ili awatende, ili awabariki, ili awakweze, dhambi imewafunika. Anasema hawa sio wangu, hawa kama ni hawa, hawa hapana, hawa sio wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa sio wangu, ambao wamekubaliana na uovu wa njia zote hawawezi kuwa wangu. Ni onyo kwetu wapendwa, Ya kwamba tusikubaliane na dhambi, tusifunganishwe nile na wasioamini hadi tutende kama wao. Kanisa, tusifike mazingira ya dhambi nasi tunafanyika dhambi. Badala ya kusimama kwa ajili ya Kristo tuhesabike, tuwape mwelekeo, tuwe nuru katikati ya giza, ndiyo Mungu ashuke ajidhihirishe. Lakini unapata kanisa ikifika kama wamesema wanataka kufanya matambiko, hata yeye ako hapo. Wakisema kama familia tunaleta yule mganga kutoka mahali fulani, anasema hata hivyo si mtoto wetu atapona. Hata yeye anakuwa mshirika wa hiyo. Allah, Allah, unamuelewa Mungu unayemwabudu kweli? Ni yule ambaye mkono wake sio mfupi, mwenye nguvu zote, tabibu wa matabibu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetembelea watu wake kila kukicha. Mwambie mwenzako hata kama hajapona haijamaanisha Mungu atakuja. Wakati mwingine anapokuja ni ile dhambi ambayo imekumeza. Haleluya. Kila wakati nilipokuja, kila mara nilipata dhambi yao imewafunika. Sasa nikarudi na ile neema yao niliyowapepea. Nilirudi na ule wema wao niliyowapepea. Ule ushindi niliyoleta kwake. Inabidi nirudi nayo kwa sababu baraka zangu haziwezi changanyika na dhambi na machafuko. Hapana. Mungu hakuumba dhambi na hakubaliani na dhambi. Anapingana nayo kiwango cha kumtoa mwanawe afe kama mharibifu ili tushinde dhambi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima kanisa limakinike jinsi linavyojiendeleza, lisikubaliane na uovu vyovyote vile, lilenge ukamilifu, lilenge utakaso kutoka kiwango hadi kingine, na hapo hautaipika. Kila mara Mungu akija na fungu lako, kwa hiyo mtazamo hauwezi kosa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi, hapo huwezi kosa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 na wa 9 wa Hosea 7.
Neno la Mungu linasema, Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tunamalizika kama kanisa. Efraimu hujichanganya na mataifa, ni kama mkate usiogeuzwa. Akiingia kwa mataifa hakuna tofauti. Haleluya. Wakati uovu wa kimataifa unapoinuka, yeye anajitangaza kikamilifu, akii kujitenga na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mawimbi ya machafuko yanapopita kwenye mataifa, hata yeye anajichanganya, hata yeye amechanganya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima tujue ya kwamba ili utakaso ukamilike, kuna masuala ambayo lazima useme la ama unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo lazima useme hapana ama unyamaze. Huwezi ingia kwa mataifa mnachanganyika, mnafanana. Bwana Yesu asifiwe. Efraimu anajichanganya na mataifa kimatendo, anachanganyika na mataifa hadi anawafanana. Wageni wamefyonza nguvu zake hadi amemea nywele za mvi kwenye kichwa chake. Sasa huyo anafika mbinguni kweli? Halo, mnaelewa kile ninachosema? Unajua kwenye ufalme wa Mungu ni kutoka nguvu hadi, ni kutoka neema hadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapojichanganya kwa kimatendo maovu na kimataifa, wanafyonza nguvu zako hadi unaisha kiungu, hadi unaisha kiroho, hadi unakuwa mwenye nywele za mvi kwenye kichwa chako kwa macho ya kiroho. Haleluya. Sasa inafika mahala ambapo kila kitu kinasemekana yako ni yes, yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Nilidhani Kristo ako na balozi kwenye hiyo mji ama kwenye hayo mazingira ya kazi. Nilidhani Kristo ako na balozi wake hapo katika usafiri wako. Na huyu mwenye amevyonswa mpaka nywele nyeupe zimejitokeza. Mtu akizeeka sana, si kuna mahali hawezi tetea chochote. Lakini kiroho mtoto wa Mungu hafai kuzeeka, hafai kuishiwa nguvu. Unaweza ona mtu ako na miaka 120 na kitu, na bado inapofika kwa masuala ya kiungu anasema namjua Yesu aliyenifia, yeye ni mtakatifu. Kwa yote ninajua hachelewi, atakuja. Sitakubaliana na miungu yeyote ijapokuwa Mungu ninayemjua. Unajua, ukiwa na nguvu za Mungu, hata kama nguvu za kimwili zimepungua, ukiongea hata kwa hiyo poma, hata kama miaka imeenda, kila mtu anaogopa, anasema a, inapofika hapo hapo mwenye atafuka tunajua hiyo ni red line. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni anayepeana mamlaka kwa watu wake. Kwa nini ninafundisha haya? Mimi ninayaelewa kwa maisha yangu binafsi. Kuna masuala mengi, licha ya kwamba Bwana aliniokoa nikiwa kijana, kuna masuala mengi ambayo nilikuwa nawaambia kama familia, hiyo mkienda kibali cha Mungu hakiko hapo. Ikafika wakasema, mkiona Dennis amesema msiende kwa hiyo, mkienda hiyo gari itang'oka magurudumu, hakuna kitu iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ninachosema? Kuna mamlaka katika njia takatifu za Jehova. Kuna uwezo mkuu katika utakaso. Kuna ushindi mkuu ndani ya ukamilifu. Haleluya. Ukisema ndio ni hiyo itabaki. Ukisema la, hata familia wataelewa ya kwamba ile alikataa. Mkitenda hakuna Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Je, kanisa limemakinika, limechukua wadhifa wake katika njia za Mungu ili mamlaka ya Mungu yawe juu yao, ili Bwana wainue hata mahali waliko wawe na mamlaka, ili wajue hata kazini akikataa kitu, hata kama ni taasisi gani mkifanya nayo, wanajua hii yenye nani alikataa, hii tukifanya haiendi. Na ni kweli, ninao ushuhuda, ninayo ushahidi tosha ya kwamba mwana wa Mungu akikataa kitu, hata kama wenye mamlaka watasonga, hawataenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Hawatapata kibali. Mwenye kibali ni Mungu, mwenye ushindi ni Mungu. Lakini Efraim imefyonzwa nguvu, imenyang'anywa mamlaka, imenyang'anywa uwezo kwa sababu wamejichanganya. Kanisa lazima ichukue nafasi yake kama mtoto wa Mungu, balozi mkamilifu wa Kristo. Aseme la kwa kila jambo linalo najisi, aseme la kwa kila oni lililo potofu, lililo kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama Danieli alisema sitainamia miungu yeyote, si alisema? Na unajua ilikuwa njama kazini. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamemtafuta, wamemdadisi, wamepeleleza, wakasema huyu jamaa ako na kibali mbele za Mungu na ako na kibali mbele ya uongozi. Sasa tutamstaki aje? Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa swala la dini, kwa swala la imani yake, sasa wakaenda kinyume na mfalme, wakapuni. Wakasema tunaenda kumnasa sasa. Mfalme akitia sahihi, alikuwa anampenda Danieli, hakujua hii ni ya kunasa Danieli. Hiyo mnaelewa sana. Sitaki kusoma hapa kwa ajili ya muda, niko na maandiko mengine ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Danieli amejua ameshtakiwa, hakuenda kwa mfalme kujitetea. Akaenda mbele za Mungu kutafuta mtetezi mkuu. Ile ombi na ibada ambayo ilikuwa inafanya anashtakiwa, akaongeza mara tatu kwa siku. Angeomba kwa nyumba ya ghorofa, wanamuona akiomba akielekeza macho yake Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukubali kujichanganya afanane na Wakalidayo. Hakukubali afanane na wakubwa wake. Unajua tu kuna watu wanasema mkubwa wangu alisema. Unajua mkubwa alisema.
Kuna mkubwa zaidi ya Mungu. Inayo na chisi lazima useme la. Bwana Yesu asifiwe. Danieli si alisema la? Hata kwa ujana akasema siwezi shiriki chakula cha kifalme. Danieli 1, sitendi kusoma hapo. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 1 unaona anasema mimi sitaki kujinajisi. Alisema la. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye alipotupwa kwenye tundu la simba, yeye akaingia. Mfalme alimwambia, unajua alikuwa na kibali mbele ya mfalme, lakini mfalme ameshatia muhuri, ameshajifunga. Na wafalme wa siku zile hawakikeuka. Uongozi kamilifu huwezi kiuka muhuri wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa ameshatupwa. Ndipo mfalme anakuja asubuhi. Danieli, Danieli, uko hai? Je, Mungu wako amekuokoa? Ndio mfalme, niko hapa. Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakuuliza, iwapo huyo Mungu alishuka kwenye tundu la simba, simba wa milango ya Yuda alishuka pale, wewe mbona unasema Mungu haonekani? Kama kwa tundu la simba halionekana, kama kwenye moto alionekana kama mtu wa nne, ni kwa nini wewe unasema Mungu amekataa kuonekana? Dhambi zako ndizo zimekufunika. Anapokuja hapo kwa hali yako anarudi anasema, anasema bana, hapa pana. Umefyonzwa nguvu na wale wanaokuzunguka. Umekuwa mtu wa ndio, ndio, ndio. Ukatai. Utakaso haitufundishi hivyo. Hata kama ni mtoto wako, kuna mahali unamtolea macho unamwambia hata kama ulinunulia koti mtoto wangu, hiyo Mungu wangu hakubaliani naye. Nani atawapa mwelekeo kama sio wewe? Na hiyo ndio, hapa ndipo baraka zako ziko. Hapo kwa hiyo familia lazima uwape mwelekeo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikubaliana nao kwa kila kitu, sasa si umefunga milango ya hiyo wema wa Mungu ambao ungeongezeka. Ukumbuke, chochote ambacho kinasalishwa ndani ya dhambi hakiwezi dumu, lakini baraka takatifu za Mungu hazina huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo tunajua? Hata ukiona mtoto wako amepata kazi nzuri na bado kuna makubaliano mengi na dhambi, kila siku muombee na mwambie mtoto wangu Mungu anataka hivi. Kwa sababu baraka za Mungu haziwezi dumu sana katika uovu, haziwezi dumu. Na hata kama zitakaa kudumu, hazitaleta mafanikio ama mema ambazo zimekusudiwa. Haleluya. Togani, wacha niwaambie wapendwa, lazima uambie ukweli. Usiheshimu masomo, heshimu hofu ya Mungu nambari ya kwanza. Hapo ndipo baraka za kweli zitadumu. Mwambie mwanangu nakupenda, lakini hili nalo sikubaliani nalo. Nashukuru Mungu aliyekupea kazi, lakini hii nayo Mungu hakukupea. Hii rudishie mwenyewe. Ama kubali nikuombee, ibaki hapa urudi ukiwa tofauti vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Makubaliano yanamaliza nguvu za kanisa. Makubaliano yanazuilia utembeleo wa Mungu kiwango kingine. Makubaliano na njia potofu zinazoinuka, kwa sababu roho wa mpinga Kristo anabuni mbinu mpya za uovu. Lazima tuzingatie mausia ya Roho Mtakatifu ili tuweze kupingana nazo. Sasa kisasi kitasonga iwapo maovu ya ushoga na ulawiti yatapata nafasi katika jamii. Si ni mwisho? Dalili za mwisho si ndio hiyo machukizo yaletayo maangamizi? Ni tumaini gani lililoko unapopata watoto watatu kwa jamii, wengine ni mashoga, wengine ni walawiti? Si hata mzazi akiona pesa analia machozi kwenda ndani. Bwana Yesu asifiwe. Efraimu inajichanganya mpaka nywele nyeupe zimemea kwenye kichwa, hawawezi peana mwelekeo. Haleluya! Lazima tujichunguze, tuseme tumesimama kwa niaba ya Kristo kweli ama tumeendeleza namna gani? Huwa naambianga watu, kabla uombee uvivio wa familia, hakikisha hiyo uvivio kwenda kwa moyo wako, kwa sababu moto wa Bwana lazima upate mwenyako katika pengo ndio uweze kuteketeza familia.
Saa zingine wewe ndiye wanaogopa. Wanasema mambo ikiwa ngumu ukimwambia si atalipuka tumalize. Halo. Yaani wanaogopa ya kwamba mambo ikiwa ngumu wewe huwezi tulia ulete suluhu. Si unahitaji Mungu? Mtu ambaye ameokoka si anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua ile ujasiri ambayo Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa nayo. Mfalme anawaambia mtainamia ama mtainamia? Akamwambia hata kama Mungu hatatuokoa, hatuwezi inamia miungu yoyote ijapokuwa Mungu wa mbinguni. Mashujaa mbele ya moto. Mfalme akasema uongeze mara 7. Wanaongeza kuni mara moja, wanaongeza mara mbili, wanaongeza mpaka mara 7, bado ni wajasiri, wanangoja. Na wewe kile kinachokunyang'anya nguvu za ushujaa na ujasiri mbele za Mungu ni dhambi tu. Dhambi ikipata nafasi. Kanisa ndilo liko na mamlaka hata juu ya uongozi wa taifa. Kwa sababu wakifunga chochote hapa hata mbinguni kimefungwa. Wakifungua chochote hapa hata mbinguni kimefunguliwa. Hata kwa familia wakifunga chochote kimefungwa. Wakifungua chochote kimefunguliwa. Lakini lazima wawe na mamlaka. Na mamlaka ya Mungu ya kiungu haipatikani kwa mazingira ya makubaliano na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusimame tutafute ukamilifu na utakaso kiwango kingine. Lazima tujitenge, tusifunganishe nia sawa sawa na wasioamini. Kuna masuala ambayo lazima tusimame tuambie hii hapana. Hii hapana. Hii tunajimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona kanisa linasimama imara kwa misingi ya kweli ya Kristo, hapa kuna uwezo na kuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3. Fungua nami kitabu cha Wafilipi 3. Wafilipi 3.
Wafilipi sura ya 3.
Wafilipi sura ya 3 umefika hapo.
Ndio.
Mstari wa 18 hadi 20.
Mstari wa 18 hadi 20 anasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Haleluya. Roho Mtakatifu akawa ananena na kanisa la Filipi. Akawaambia wengi katikati ya wanaotaja jina la Kristo wanaenenda kama maadui wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nanena na walio kanisani, sio walio nje. Kwa sababu gani? Tukisafisha ndani king'ara, tutafuruta dunia yote iende mbinguni, hawataangamia. Mnadhani watu hawajasikia neno ama wamesikia? Shida ni kutenda. Ninajua wenye wako nje wanashindwa na hii inayosemwa inawezekana. Wanataka waone yule amezingatia neno la Mungu na limegeuka limekuwa vitendo vya utakatifu na ukamilifu. Wakishaona hiyo sasa wanamezwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ninawaambia na tena ninarudia kwa majozi, ya kwamba wengi wanaishi kama maadui wa Kristo, maadui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haya niwaambie hili. Ninajua kila mtu aliye hapa ni kwa ajili ya kazi kuu ya msalaba wa Yesu. Kinachokutusongeza karibu na Mungu na tuwe na ujasiri ni kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Lakini sasa kuna mkengeuko hapa ya kwamba unasongea msalaba wa Kristo upate mema yake, lakini unaenenda kama adui wa huo msalaba. Kweli utafuna. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa linalonenewa, sio dunia. Akawaambia kama vile nilivyowaambia na Tembea kama adui wa msalaba kisha utarajie hazina na ushindi wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Si tunasemanga alimaliza yote, akafungua Yerusalemu mpya, nchi yenye ukamilifu tuingie. Na ukienenda kama adui wa msalaba. Ndio sababu inapofika hapa Paulo anasema hapa ninarudia kwa machozi. Ninarudia kwa machozi. Ambia mwenzako, dhambi inapoonekana inahuzunisha Roho wa Mungu. Mtumishi badala ya kuwa na furaha anawaambia ninarudia kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana Mkristo wa kweli achukie dhambi kwa njia zote, achukie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusikiza asichukie dhambi, kwa kunena achukie dhambi, kwa kutenda achukie dhambi, ili asije kaonekana kama adui wa msalaba. Msalaba wa Yesu ndio asili ya mema kwetu. Umilele wetu umo ndani ya msalaba, urejesho wetu uko ndani ya msalaba, ushindi wetu uko ndani ya msalaba. Chunga usienende kama adui wa msalaba. Pindi kanisa linapotembea kana kwamba ni adui wa msalaba kulingana na vitendo vyao, wamepoteza utukufu wa msalaba. Lazima waonekane kama watu wasiokuwa na mamlaka na ushindi. Hiyo ni wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unatoka kwa familia ambayo wewe tu ndio mmemtambua Kristo, kuna mamlaka na ushindi kwa msalaba wa Kristo. Wewe chunguza tu vitendo vyako, hakikisha umeambatana na ushindi na ukombozi wa msalaba kikamilifu, hautaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoanza kukubaliana na mataifa, unapoanza kukubaliana na misingi ile miovu ya familia yako, unakuwa adui wa msalaba hata kama unataka ushindi wa msalaba. Niulize, Bwana Yesu asifiwe. Nitumie mfano unaoeleweka vizuri. Huwa sipendi siasa na mimi siwezi kuwa mwanasiasa sababu Yesu aliniteka nyara mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya ukuhani ni tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini hebu chukulia kiongozi yeyote yule akijua ulikuwa unampinga kwa msimu wa kisiasa, ulienda kama adui wake ama mpinzani wake, alafu unaenda unataka msaada kwake, atakupokea kweli? Ninafundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema ninarudia kwa machozi. Wengi katika nyumba ya Mungu wamepoteza mamlaka na kibali na upendeleo wao na ushindi wao mbele za Mungu kwa sababu wanaenenda kama maadui wa msalaba. Yule Mungu anayesema nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu anayefuatilia hatua za kila mtu. Mungu anayechunguza mioyo ya watu wake mmoja kwa mmoja. Anapoangalia anaona huyu anatembea kama adui wa msalaba, na hiyo ndio asili ya mema yangu yote. Tumaini lote kwa mwanadamu ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu nawaambia wapendwa, katika yote haya, baada ya kumtambua Kristo, chunga hatua zako, jinsi unavyohusiana na agano la msalaba. Usije ukasahau. Usije. Mwingine anaweza uliza, na mtu mwenye ameokoka anaweza sahau kweli? Nikuulize, Anania na Safira sio Roho wa Mungu aliyenena nao? Bwana Yesu asifiwe. Je, hawakuwa katika ushawishi wa Roho? Na walipofika wakasahau, wakafuata akili zao. Unajua yule mdanganyifu wako, yule mdanganyifu ako. Sasa wakati ameona pesa, wameona pesa, anawaambia hii pesa ni mingi bwana. Hii pesa ni mingi. Hii.
Eti muipeleke kwa miguu ya mitume vile iko hivi yote. Hamwezi peleka yote. Lakini kumbuka ilikuwa ushawishi wa ndani wa Roho wa Mungu. Lakini walipofika pale wakasikia sauti nyingine, wakatenda kama maadui wa sauti ya Mungu. Haleluya! Wanapokuja kwa miguu ya mitume, Petro anamuuliza, je, mbona unamdanganya Roho wa Mungu? Hapa ndipo shida ya kanisa inakuanga. Unajua anasema, hapa askofu wangu hayuko, mchungaji hayuko, lakini nakwambia, je, haujui kuna mahusiano yako na Mungu? Haujui macho ya Mungu yanakufuata kama mtu binafsi? Haujui ya kwamba hawa ni vyombo ambao Mungu ameweka wanene tu hiyo baraka ambayo amekupangia? Haleluya. Lakini mwenye hiyo baraka anafuatilia moyo wako. Ndio sababu ananena, anasema hawa wengi wanajiendeleza kama adui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ni pote wanalia, anasema nitalia kwa sababu ninaona wanajiendeleza kama maadui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wakati Roho wa Mungu akona utawala wake kikamilifu ndani yako, dhambi inafaa kuhusunisha moyo wa Mkristo wa kweli. Dhambi ukiiona inafaa kuchukiza moyo wako. Hiyo ndio asili ya Mungu. Ukiona Paulo akisema ya kwamba anayasema kwa machozi, yaani anahuzunika kwa niaba ya Mungu. Mnaposoma kuhusu watumishi wa Mungu katika maandiko, mnagundua Bwana alikuwa na watuma wanahuzunika kwa niaba yake. Kumbuka akimtuma Ezekieli anahuzunika na kuombolezea dhambi. Anapomtuma Yeremia anahuzunika na kuombolezea dhambi. Anapomtuma Habakuki anahuzunika na kuombolezea dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mtu wa Mungu ambaye Yesu alifilia msalabani, dhambi inafaa ikuhuzunishe. Wakati ambapo tunaishi, kijana mcha Mungu wa kweli anafaa hata dhambi ya usherati anapoiona ihuzunishe moyo wake. Hapo ndipo kuna ushindi. Nani alisema vijana wawezi okoka watembee kwa utakatifu hadi waingie katika ndoa zao kwa njia za utukufu wa Mungu? Ni wapi imeandikwa? Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kuna utakatifu wa wazee na vijana na wamama na watoto. Msalaba wa Yesu ni asili ya mema na ukamilifu wote kwa wote. Haleluya. Yeyote ambaye amekutana na huo msalaba lazima akamilike, lazima atakasike. Hakuna dhabihu nyingine nje ya huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, maandiko inasema ya kwamba wao hatima yao ni uharibifu, wanaenda kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye hata baada ya kumjua Mungu atatembea kama adui wa msalaba, hatima yake inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yake ni maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walionilea katika wokovu hawako kwa wokovu. Ninajua beyond reasonable doubt. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kabisa kabisa kabisa. Hata waliachana na Mungu mpaka wakaacha ibada, wakaacha kila kitu inayohusiana na Mungu. Na ninapowaangalia wengi wao saa hii ni walemavu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inaua, dhambi inaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapozungumzia maadui wa msalaba ninajua. Niwape mfano kamilifu ninaojua. Mmoja wa viongozi wangu walionifundisha wokovu ni mchungaji, alikuwa anasimamia kanisa. Akaenda kwa nyumba ya kondoo wake kwa usherati, akang'olewa macho. Vile ninavyoongea ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapowaonya ninajua ni nini nazungumzia. Ni mchungaji Amekuwa adui wa msalaba, ameenda kurarua kondoo. Haleluya! Hukumu ya Mungu imempata kwa nyumba ya mshirika, ameng'olewa macho. Vile tunavyoongea, anaongozwa na fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Macho yote mawili yalifanya nini? Mungu anahukumu dhambi. Ufifie unapopanda, pia hukumu inapanda. Haleluya! Huwezi tembea kama adui wa msalaba baada ya kutambua utamu na uzuri wa msalaba. Huwezi epuka hukumu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unadhani ninapokutana na kiongozi kama huyu aliyenifundisha nikiwa mtoto, nitacheka kama ninalia? Unajua kabisa hata saa hii anajulikana kama mchungaji kipofu. Kanisa lake ndio lile. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomng'oa macho ni usherati. Kijiji kizima kinajua. Kijiji kinasema siku hizi afadhali dunia. Ni ombi langu hayo yasifanyike na yasiwahi patikana hapa, kwa sababu injili ya utakaso bado inahubiriwa. Uweza wa msalaba bado ungali unatembea. Haleluya! Unajua kuna wakati Mungu anaacha ghadhabu yake iishi tu juu ya mtu. Jamaa alipoingia alimwambia nikutoe shingo ama nikutoe macho. Akasema lakini si unisamee. Akamwambia hapana, umezidi, lazima nifanye moja. Akamwambia basi, si ako na kisu na ako na waya. Anamwambia moja, lazima uchague. Bwana Yesu asifiwe. Akasema si unisa, wewe chagua moja ama nikuwekelee kile nataka. Akamwambia toa macho. Akadunga hivi chini, tena akadunga hivi chini. Hukumu ya dhambi iko hata saa hii. Mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukia dhambi kwa sababu umeshaonja uzuri wa msalaba. Pingana na dhambi kwa misingi yote. Msingi wa dhambi ni tepetevu. Hauwezi jenga kanisa juu yake, hauwezi jenga familia juu yake, hauwezi jenga hazina yeyote juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu uko na nguvu ya kuweka huru na kukamilisha. Huwezi tembea kama adui wa msalaba na unaelewa nguvu za msalaba. Mungu akuache. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hatima ya hao ni maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema miungu yao ni tumbo, utukufu wao ni aibu, mawazo yao yako katika vitu vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Elewa hiki wapendwa. Kinachokufanya uwe adui wa Mungu ni vitu vichache tu. Nilikwambia mwingine anasema huyu mtoto ananisaidia sana, kwa hivyo siwezi mwambia dhambi, siwezi mkataza. Si hiyo ni tumbo? Bwana Yesu asifiwe. Si hiyo ni tumbo tu, tumbo tu, tumbo tu ndio inakwambia Hey. Na vile aliniletea blanketi ya pesa mingi. Hiyo siwezi mwambia. Nikimwambia si atakasirika. Unajua tumbo inajumuisha vitu vingi vya hii dunia. Vitu vyote vya hazina zote za kimwili. Nasema miungu yao ni tumbo. Hiyo ndio imewafanya wamekuwa maadui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema miungu yao ni tumbo, utukufu wao ni aibu. Sasa kwenye kijiji kama hicho unapotembea, utukufu wa hilo kanisa na mchungaji si ni aibu? Ninajua wangu wawili, mimi ninajua wachungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi zungumzia kondoo kwa sababu huwa ninasema kondoo wako katika hali ya maandalizi na kutengenezwa na Mungu. Mchungaji ndiye kiongozi, ndiye anajua. Ndio sababu ninaumia sana ikiwa ni wale mababa walionizaa na kunilea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wao ni aibu. Yeyote ambaye Nilidhani nazungumza na kanisa ambalo linangoja kutukuzwa pamoja na Kristo. Na hili lingine linalosikia Biblia inasema utukufu wake ni aibu, litachikuta wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokubaliana na uovu wa kimwili mpaka uwe adui wa msalaba, hauendi kutukuzwa pamoja na Kristo. Uone ile Yerusalemu tuliimba hapa, haiko, ni aibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwisha kujua, hata kama ni kijana, epuka aibu. Kuwa rafiki wa msalaba, kuwa balozi wa msalaba. Hiyo ndio sababu uliokoka. Unapotembea watu wanasema huyu ni kijana ambaye amekutana na msalaba wa Kristo. Umemnyoa, umemtoa nasa na tamaa za ujana, anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wako utakuwa utukufu pamoja na Kristo, wala sio aibu. Lakini yeyote anayetembea kama adui wa msalaba, utukufu wake ni aibu. Mwingine akawa ananiambia, unajua mtu akiwa na mapato kidogo, saa zingine unashinda kumwambia hii ni dhambi. Lakini nataka kuambia hivi, awe mtoto wako awe yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie pesa Mungu amekubariki nayo, lakini unaona hii ingine hii itakufanya uwe na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wasomee ukweli na ukweli utawaweka huru. Wewe ndio utawaepusha na hiyo aibu, kwa sababu mwenyewe ni kama hautaepuka hiyo aibu. Haleluya. Utawezaje ambia mtu usherati ni dhambi kama wewe pia ni unanaswa hapo? Hapo ndio shida la kanisa liko. Uvivio tutapeleka aje kwa wengine iwapo sisi wenyewe tumenaswa? Bwana Yesu asifiwe. Iwapo wanakujia ya kwamba wewe ukikosa pesa hata unajisahau, sasa utawaambiaje kuna nguvu kwa msalaba? Bwana Yesu asifiwe. Utawaambiaje ya kwamba katika njia hiyo mnayotembea ni ya aibu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukubali msalaba wa Kristo utukamilishe. Msalabani alimaliza tamaa zote na mwili na nguvu zake. Haleluya. Lazima tuitike, tuepuke aibu, tuletee Kristo utukufu. Wanapotuona wanasema, angalia jinsi walivyo, nataka mtoto wangu awe kama yule. Ninajua mahala ambapo unapata mzee anasema, mimi naye siendi, nasikia hiyo kitu mnakaza sana, lakini chukua watoto wangu, chukua. Watoto nao fanya nini? Na mwingine nikaenda anasema, chukua bibi yangu naye kanisani. Hapo nataka awe hapo. Hapo nataka afanye nini? Huyo mtu akikupea familia yake, watoto wake na bibi, si hata yeye ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si ametambua utukufu wa msalaba? Lazima kanisa litembee kama mabalozi wa msalaba. Utukufu wa msalaba uonekane ili lishinde aibu, livute wengi katika Kristo. Msalaba uko na nguvu. Haleluya. Lazima tujitakase, tukubaliane na uwezo wa msalaba na utakaso wake jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mawazo yao yako katika vitu vya dunia hii tu. Yaani waambie wapendwa hivi, hata kama wewe ni kijana chipukizi unayesonga, mawazo yako nambari moja ya mlenge Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako nambari ya kwanza yachunge mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ni mali ya Mungu, alinena ukaumbika na ukawepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neno lake unaishi, Na vyote unavyohitaji ni yeye aliye navyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa ninafundisha vijana nikawaambia hivi, hakuna njia moja ambayo unaweza sema inaweza leta ushindi kwa maisha yako. Mungu ako na njia ya kila mtu ambayo ni tofauti. Kwa hivyo jikubali jinsi ulivyo. Ukiona mwenzako anafanikiwa, usikasirike, shukuru Mungu, mungoje atakuja kwa njia yako. Mungoje katika misingi ya ukamilifu kama balozi mkamilifu wa msalaba. Haleluya! Mawazo yako yasimezwe na vitu vya dunia, bali nambari ya kwanza ya mezo na kumpendeza Mungu, kwa sababu yeye ako na uwezo wa kuharibu mwili na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote ako na uwezo wa kukupa hazina za maisha haya na hazina za maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia sijui kama huku iko. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na vijana kanisani wazuri, wakimaliza masomo yao, wakianza kufika miaka ya kujitafutia, hawako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu kumaliza awamu ya kwanza. Ya pili, samahani. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima niseme hili. Inapofika wakati ambapo mtu anaanza kujitafutia, hapo ndipo anahitaji Mungu mtu halisi kuliko yeyote. Nisikize vijana chipukizi. Inapofika wakati unatafuta, Mungu ndiye mtu halisi. Kwani mumesahau wakati Mungu alimpeleka Yakobo pale kwa Jethro, kwa sababu alikuwa mcha Mungu, chochote aligusa kilibarikiwa. Ule mti ulijaa vitu, mifuko iliongezeka. Mpaka Jethro anaenda mpaka kwa waranguzi, anasema ninaona vitu zangu zinaongezeka kupita kiasi. Ni nini inaweza kuwa chanzo? Akawaambia yule mlanguzi, akamwambia unaona yule kijana uliye naye kwa boma yako, usimwachilie. Huyo ndiye baraka ya kwako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu baada ya Yakobo kuchunga miaka 7 kupewa bibi aliyemtaka na akabatilishwa, akachanganywa, akapewa mwingine, akafanya miaka 7, bado alifanya miaka mingine 6 zaidi. Kwa sababu Jethro alisema usiondoke, nimegundua mkono wa Mungu juu yako na wewe ndiye chanzo cha baraka zangu. Balozi wa msalaba popote aliko, yeye ndiye chanzo cha baraka. Ambaye amejitakasa, chochote anashika kinanawiri, chochote anafanya kinafanikiwa. Kibali cha Mungu kiko na wale ambao wamechagua kuwa mabalozi wakamilifu wa msalaba. Utakaso ni lazima, ukamilifu ni lazima. Usikubali matunda ya msalaba bila kukubali utakaso wa msalaba. Hapo utakotea, hapo utapoteza kweli kweli. Nakwambia hivi, wazazi, hata mnaponena na vijana wenu, waambie hii njia na hii msipite, hii ni mbaya. Hapa mkipita Mungu atawaacha. Kumbuka mnapotoka ninawaombea, na ninapowaombea baraka za Mungu zinawaandama mkitembea katika hii njia. Hiyo ingine mkienda haziko. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hata misingi ya watoto wetu inaanza kuwa tepetefu? Wakati mwingine sisi hatukusema, hatukuongea. Mnajua Eli alihukumiwa kwa sababu hakuongea. Unapata mzee huku hapo, lakini hauongei, hauambii chenye wanapaswa kufanya, huambii ukuu wa Mungu unapatikana kwa njia gani, huambii kibali cha Mungu ambacho kimekuleta umbali huo ulikipata kwa njia gani, msaada wa Mungu unapatikana kwa njia gani. Lazima tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoongea ni aibu. Wewe ongea tu, tetea msalaba, simamisha ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Na unaposimamisha ukweli, Mungu analifuata neno lake lile umewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uongee. Ama unangoja Mungu atoke mbinguni aongee? Kwa nini amekuweka hapo basi? Bwana Yesu asifiwe. Si wewe ndiye balozi wake? Lazima uongee. Ukamilifu ni lazima. Iwapo Bwana anaenda kuwekeza kwetu, lazima tunene yale angenena angekuwa hapo. Wewe siangalia mambo ikiharibika na unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umenyamaza, inamaanisha umekubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo unanyamaza, inamaanisha chochote kinachopita hapo umekubaliana nacho. Na ukikubaliana nacho, si wewe ndio umekataa utukufu wa Mungu ukakubali aibu? Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ambayo lazima kanisa likatae aibu, lisimame kama balozi wa msalaba, lizungumze ukamilifu wa kazi ya msalaba. Haleluya. Lifundishe ukamilifu wa msalaba, lielekeze wengine ya kwamba uhaki umefunuliwa kwa msalaba, uhaki kamilifu, sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mtu anakuuliza, na hiyo inawezekana kweli? Unamwambia ndio, kwa sababu Yesu alienda msalabani. Hiyo inawezekana kwa sababu ni hazina iliyofunuliwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na anayeamini hiyo analipata uhalisia, uhai wa neno la Mungu. Je, niwaambie, neno la Mungu liko hai. Wewe unapoongea, anayeliamini linakuwa hai, linatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wetu sio wa hapa. Wenyeji wetu natoka mbinguni. Japo tulizaliwa hapa, lakini kwa wito wa Kristo na kazi kuu ya msalaba tumepewa wenyeji tofauti ambao unatupia asili tofauti na ya wenzetu, ambao unatupia asili tofauti na ya wajamaa zetu, ambao unatupia asili tofauti na wafanyikazi wenza. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yenye tunakaa kana kwamba sisi wote ni Watanzania. Mimi sidhani kama niko na Watanzania hapa ama Wakenya. Nilio nao hapa ni wana wa mbinguni, wana wa Mungu. Na hii ingine mtu unasema unajua sisi kwetu tunafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inafika kwa misingi ya dhambi unasema hii ni ya kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya kwetu hapa Tanzania, hivi ndivyo tunafanya. Na unajua haiambatani na neno la Mungu, haiambatani na maagizo ya msalaba wa Kristo. Haleluya. Haiwezekani ukaupinga msalaba wa Kristo hata kama kanuni na tamaduni zenu zinasema hivyo. Haiambatani. Kwa sababu tunapewa uraia mpya. Tunapoitikia utakaso na ukamilifu wa Mungu, tunapokea uraia wa mbinguni, ambapo lazima tutende tofauti, lazima tunene tofauti, lazima tuwaze tofauti, lazima tupange tofauti. Haleluya. Huu uraia wa mbinguni usipoonekana, utakubalika mbinguni kweli? Halo. Tunaimba Yerusalemu nayo tunaenda. Lakini mnajua maana ya balozi? Balozi akikiuka kanuni za nchi anayowasilisha, anakataliwa mara moja na kurudishwa mara moja na kuambiwa majukumu yako kwisha. Mimi sijui sana, lakini hivyo ndivyo ninavyojua. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Bwana akuaminie na hazina za nchi ambayo unawakilisha, ambayo ni mbinguni, ambapo ubalozi wako unatokea. Lazima uzingatie maagizo ya wenyeji wa uraia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni ukamilifu kama Mungu, ambayo ni utakatifu kama Mungu, ambayo ni uaminifu kama Mungu. Haleluya. Ambayo ni unyenyekevu kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nilikuja kugundua kuna mahali ambapo inafika Usiponyenyekea kama Kristo hautashinda. Wacha niwaambie hili ninapomaliza. Kuna wakati ambapo majaribu yanakuja kwa njia nyingi. Yanataka kujaribu unyenyekevu wako katika Kristo. Kuna ile inayokuja kujaribu unyenyekevu wako katika, na kuna ile inayokuja kujaribu uvumilivu wako katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ile inayokuja kujaribu ushujaa wako na ujasiri wako katika Kristo. Inahitaji mtu awe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni balozi wa Kristo mwenye uraia wa mbinguni. Unapokubaliana na utakaso na ukamilifu wa msalaba, hapo ndipo utakutana na utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisome andiko la mwisho kisha nimalize hii awamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Isaya 63. Nataka nimalizie hapo kwa sasa. Isaya 63
Isaya sura ya 63
mstari wake wa 9 hadi 10.
mstari wa 9 hadi 10 anasema, katika mateso yao yote aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ananena na Israeli ya kwamba katika mateso yao yote malaika wa uwepo wake aliwatetea. Walitembea chini ya wingu, walitembea chini ya utukufu wa Mungu. Vita vyao Mungu akapigana. Haleluya. Katika mahangaiko yao yote jangwani, Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema yeye kwa upendo wake na kwa rehema zake aliwakomboa na akawainua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakavika, wakaasi dhidi ya neno lake, dhidi ya maagizo yake kwao, vile Anania na Safira walivyoasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipoasi dhidi ya neno la Mungu juu yao, walihuzunisha Roho ambaye ni mshauri wa ajabu ambaye alikuwa anatembea nao. Kuna kitu moja nilikuja kujiuliza, na mmesikia nikiongea. Nimegundua kumbe Israeli ilitembea katika Roho wa Mungu na wakapoteza. Ili iwe onyo kwetu. Kanisa pia tusipokuwa waangalifu kwa hili swala la kuzingatia maagizo ya Roho Mtakatifu kwetu kila uchao. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tuasi kinyume na hayo maagizo ya Roho Mtakatifu, tumuhuzunishe yeye ambaye ametusaidia ageuke awe adui wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine mtu unaweza sema, ai, na huyu mchungaji si anakaza sana. Hapana. Najua kile ninachoongea. Ninajua watangulizi wangu ambao walipolegea kwa hii walipoteza. Walipoteza kabisa. Na mimi mwenyewe ninapohubiri najihubiria. Mlisikia mama akisema hata sisi tunajihubiria. Kwa sababu gani?
Ukiona aliyekutangulia alipoteza, wewe ni nani? Na Biblia kitabu cha Wakorintho inasema yule anayesimama achunge asianguke, kwa sababu yule anayesimama ndiye anaanguka. Mwenye ameanguka ameanguka, ako chini, na saa zingine hata hajielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Walitembea katika Roho, waliongozwa na Roho wa Mungu, walinenewa na Roho wa Mungu hadi wakazoea sauti ya Mungu, wakazoea neno la Mungu, wakazoea maagizo ya Mungu.
Yaweza fika jioni kama hii unasema, hey, na bado tunafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu nilisikia askofu mkuu akisema bado tunaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kwingine nilienda unagongewa kengele. Bwana Yesu asifiwe. Kengele inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. So nilipoona kengele niliuliza mchungaji, jamani unaenda kunigongea? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nitaaja kengele iliye kwa watu, wakiondoka uondoke, asipoondoka ukubali. Nikamwambia sawa, wacha mimi niseme ya mwenyewe. Mwenyewe akimalizana nao wataenda, asipomalizana nao sauli yao, mimi sina neno. Bwana Yesu asifiwe.
Walitembea katika Roho, walinenewa katika Roho, walielekezwa katika Roho, wakasaidika katika Roho, lakini wakaasi dhidi ya Roho Mtakatifu. Kisha baadaye wakahuzunisha Roho Mtakatifu, na walipomhuzunisha Roho Mtakatifu, Mungu akawageuka akawa adui wao.
Hata mchungaji anapong'olewa macho, Mungu hakukuwa halo na ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akigeuka akawa adui akamwacha, ama akaachilia mapigo yake kupitia huyo mzee wa boma. Bwana Yesu asifiwe. Kule nilikolelewa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wanauliza alikolelewa. Niliokoka nikiwa mtoto mdogo, hata topa haiko imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Iwe wazi, kwa sababu saa zingine unaweza uliza, ninajua miaka topa imekuja, si wakati nimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliniokoa na akanichunga. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ametumia hii ujumbe aliponileta hapa nijue hii ujumbe kunitunza vile amenitunza mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kule nilikolelewa walikuwa wanasema mtoto ambaye umemzaa katika kiroho hawezi kukuambia jambo la maana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale mnaojua mnajua hicho ni kiburi cha kujua Mungu, vile Nebukadnezar alimzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anaposema hiyo anasema mpaka anaanguka, na yule aliyemzaa kiroho ambaye bado amebaki na jicho la kiroho hawezi mwambia hapa baba iko mbaya, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mimi ni baba wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ninasema haya?
Kutembea katika Roho na usimakinike katika Roho,
Miaka ya wokovu haina maana tena. Nisikize wapendwa.
Miaka ya wokovu iko na maana iwapo bado unaendelea kukua katika roho, kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka ufunuo hadi ufunuo. Haleluya! Kutoka neema hadi neema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninawajua hata kanisani niliko waliokoka mpaka wakazoea Mungu mpaka wakasahau. Sasa ukijaribu kuambia na hii njia kweli si unaiacha, wanakuambia na wewe si uliokoka juzi, unajua tulianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba watu wa Mungu wawe vyombo vya utukufu wa Mungu. Wasizoee Mungu mpaka wazoee maagizo yake, mpaka wazoee neno lake, mpaka wazoee Roho Mtakatifu, waasi kinyume chake, Mungu awageuke awe adui wao. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mara unapoelekea kuenda mwanangu, sio hivyo, hiyo ni mbaya.
Haleluya. Kuna sauti iliyayo chini inayo kwa upole sana. Roho Mtakatifu mpole sana, mpole sana. Bwana Yesu asifiwe.
Walipohuzunisha
Roho wa Mungu, Mungu aliwageuka. Kwa nini nasema haya? Mtu anaweza tembea katika roho apoteze. Ndiyo. Anania na Safira walinenewa na roho, walifundishwa katika roho, wakasahau kutafuta ukamilifu katika neno la Mungu kila kukicha, wakasahau kukwesha neno la Mungu juu ya chochote, kwa sababu Biblia inasema Mungu hata yeye ulifuata neno lake, akishanena anafuata hilo. Mungu mwenyewe. Wewe ni nani usifuate neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unapogundua hili ni neno la Mungu kwangu, mbona usilikumbatie? Ukuna ushindi na nguvu na uwezo wa Mungu uko ndani ya neno lake. Pole pole walipoteza. Wacha niwaambie hivi, kama sio utakaso ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie hivi, kwa maisha ya Mkristo ni mara mbili tu. Kila mara unatakasa kutoka kiwango hadi, na ukipoteza utakaso umechukua ile sura nyingine. Na Mungu ndiye mwangalizi mkuu wa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiongozwa na Roho huwezi poteza. Ukizingatia maagizo ya Roho huwezi poteza. Ukizingatia neno la Mungu, Yesu alituombea vile niliwasomea,
akasema uwatakaze kwa hilo neno, na hilo neno ndiyo kweli. Kuna neno la Mungu la kila wakati kwa moyo wako na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana unena na watoto wake. Haleluya.
Kila mara Mungu aliponyamaza hakunena, Waisraeli walihangaika sana. Walitamani Mungu anene jambo.
Haleluya. Walimuhuzunisha Roho wa Mungu aliyekuwa anawaelekeza, aliyekuwa anawaagiza, aliyekuwa ananena nao. Waliasi, walikataa. Mungu akawageuka akawa adui wao. Na nimewapa mfano ya kwamba hata kwa kanisa la sasa Mungu wageukanga walio wake, hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia haitishi chenye hajakupea.
Mungu hawezi kukuambia ufanye chenye hajapeana. Anataka ukamilike. Huo ukamilifu ameufunua msalabani.
Haleluya. Hataitisha kile ambacho hajapeana, kwa sababu wewe ni kondoo wa malisho yake, utatoa wapi utakatifu? Si alimtuma Yesu akafunua lango msalabani? Kwa hivyo anapokuambia kumbatia, Bwana Yesu asifiwe. Walipohuzunisha Roho wa Mungu, Mungu aligeuka akawa adui wake, na Mungu akapigana nao. Mungu akapigana nao. Na alipopigana nao, kuna mwanadamu atapigana na Mungu ashinde? Si alisema nitapulizia chombo changu Nebukadneza? Na si alipuliza? Na ni nini ilifanyika? Si ile nchi ya Kanani walikuwa, si walijikuta bado wako matekani Babiloni? Huyo Mungu hajabadilika, ila ameinua viwango vyake kulingana na vile amepeana mengi ya viwango vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ninapotamatisha ninakuambia chunga maisha yako na mahusiano na maagizo ya Roho Mtakatifu kwa moyo wako kama mtu binafsi.
Haleluya.
Utakaso wako uko ndani ya maagizo ya Roho Mtakatifu kwako.
Neno la Mungu kuna ukamilifu. Ukikiuka hayo maagizo, Mungu atakuwa adui wako. Aje nikwambie hivi. Ni nani atakayetuhukumu? Si ni Yesu? Ni nani atakayehukumu dhambi? Si ni Yesu? Si kuna ghadhabu itatokana na ile mapigo? Na si ni Mungu ameamrisha? Kwa sababu gani? Tumekataa ukombozi wa msalaba. Yesu alisema nisingekuja wangekuwa na hatia, lakini sasa kwa sababu nimetembea katikati yao wako na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie hivi. Kama haujajua hauna makosa. Leo niweke wazi hivi. Kama haujajua hauna makosa. Mpaka ujue na ukiuke ndio uwe na makosa. Ndio sababu Biblia inasema hukumu ya Mungu itaanzia kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tena Mungu anatugeuka hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tena anatugeuka anasema hukumu yake itaanzia kwa nyumba yake? Kwa sababu gani? Hata Biblia inasema habari ya ufalme huu lazima ihubiriwe hadi miisho ya dunia, ili yeyote asije kuwa na kijisababu kusema mimi sikujua. Kila mtu lazima aelezwe kinagaubaga ile kazi ambayo Yesu alikamilisha msalabani kwa ajili yake, na tunda ambalo hilo kazi inafaa kuzalisha kwa moyo wake. Haleluya. Ndipo anayekuja akuje. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alitufilia msalabani na anahitaji ule ukamilifu alionunua msalabani, alitununulia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ilipokataa ikamhuzunisha Roho wa Mungu, Mungu akawageuka akapigana nao. Lakini hilo sio ombi langu ya kwamba wanaojumuika wawe maadui wa Mungu kwa vyovyote vile. Ndio sababu tunahubiri ya kwamba bado neema ingalipo. Chunguza njia zako, usikosee, usikosee. Haleluya. Najua tunataka kuenda kiwango kingine, sio mahala ambapo Mungu anapigana nasi. Hapana. Kwa hivyo lazima tuchunge na tuchunguze na tuangalie yale yote ya mwanguko wa Israeli na kanisa la awali na kanisa la sasa, iwe onyo kwangu na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kimsingi nimekuonyesha mwanguko uliokuwako na Israeli, mwanguko uliokuwako na kanisa la awali, mwanguko ambao unapepeta hata kanisa la saa hii ambao lazima tushinde. Mtu asije akasema hiyo ilifanyika na Israeli tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua adui ni mkora, inafika tunasema hiyo sio kwetu. Aliyesimama achunke. Bwana Yesu asifiwe. Achunke asipoteze. Aliye na hazina achunke asipoteze. Anayeongozwa na Roho wa Mungu asimuhuzunishe. Haleluya. Anayepewa maagizo na Roho wa Mungu asihuzunishe huyo Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Achunge jinsi anavyojiendeleza, achunge jinsi anavyobeba maagizo hayo, achunge jinsi maisha yake yanavyoambatana na yale ambayo yananenewa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu kwa miguu yetu. Unaweza fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, mimi nimekuchagua kama mshauri wangu wa ajabu. Nimekubali unielekeze siku zote za maisha yangu. Mimi nimefungua masikio yangu, unene nami tena na tena, unisaidie. Chukua dakika moja, msihi Mungu tu. Mwambie Roho wa Mungu, wewe ni Roho wa uumbaji, wewe ni Roho wa utakaso, na ninajua umeachiliwa kwangu, nisaidie. Mimi nimechagua niwe rafiki wako, nimechagua niende na maagizo yako. Saidia moyo wangu, saidia moyo wangu Roho Mtakatifu.
Kwa chochote ambacho huenda nimekubaliana kinachokuhuzunisha Mungu, nimetubu na nimekataa. Nisaidie nielewe neno lako na sauti yako jinsi ilivyo kila mara kwangu. Nisaidie nienende kwa ukamilifu wako. Maagizo yako ni taa ya miguu yangu ili nisipotee. Maagizo yako ni taa ya miguu yangu. Maagizo yako ni nuru ya maisha yangu. Nena tu na Mungu, nena tu na Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu huenenda na mtu binafsi, sio kundi. Ni vizuri Roho wa Mungu awe rafiki yako siku zote.
Leo nageuka, nakataa kuwa adui wako. Nakataa.
Hauwezi kuwa adui wa msalaba kwa vyovyote vile, lazima ukatae hiyo. Hauwezi kuwa adui wa msalaba kwa vyovyote vile, msalaba ndio asili ya mema kwako. Mwambie Bwana, msalaba ndio asili ya mema kwangu. Msalaba ndio asili ya ukamilifu wangu. Ni vizuri kuweka nadhiri mbele za Mungu na kunena na Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Bwana, ulituma Roho wako awasaidie kama mtu binafsi wasiangamie. Roho wa Mungu, najua ukienda nao hawataaibika. Aibu sio sehemu ya wale wanaoenda na wewe, Roho wa Mungu. Ukamilifu ni sehemu ya wale wanaokumbatia mwongozo wako, Roho Mtakatifu, wanaokumbatia maagizo yako siku zote. Asante kwa kuwa utaenda nao, kwa sababu kwa unyonge wao utawatia nguvu, kwa udhaifu wao utawatia nguvu, kwa masuala ya uwaki utawafika uwaki wako. Bwana, umesikia maneno ya vinywa vyao, yale wanayotamka mbele zako. Usiwaache, usiwapungukie mchana huu. Umeona subira na uvumilivu walio nao mbele zako, Mfalme. Unapoinua watu wako, wainue tena. Unapotakasa watu wako, watakase tena. Unapotipua masikio ya kiroho, watipue wasikie yaliyo mapenzi yako kuwahusu na maisha yao na familia zao, Mfalme. Nakushukuru Roho Mtakatifu wa Mungu mchana huu. Sante kwa awamu hii. Sante kwa kuwa neno lako limenenwa. Na ninajua neno lako ni sawia na mvua, haiwezi kosa kutekeleza wajibu wake. Ninaamini Jehova, neno lako lazima litekeleze wajibu wake juu ya maisha ya yule mzee, juu ya maisha ya yule mama, juu ya maisha ya yule mtoto na kijana. Sante kwa neema yako, sante Roho wa neema. Sante kwa habari njema ya neema inayotakasa na kukamilisha na kurekebisha na kunyoosha. Nasema asante kwa msaada wako.
Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa katika mji huu umekubali neno lako likanenwe na likahudumie watu wako, na likarekebishe na likatenganishe na likatakase na likatie nguvu na likainue sawia na mapenzi yako. Palipo na bonde neno lako linalainisha, palipo na mlima neno lako linalainisha. Sante mfalme mkuu ujao. Sante mfalme mkuu ujaye, kwa kuwa utukufu, heshima na utukufu vyote ni vyako. Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kusema amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tunaweza kuketi.